Hapa kama unatafuta mtoko na kushauri sogea pande za Jangwani Sea Breeze uone jinsi ambavyo WCB wanakinukisha ile kinoma noma. Na design imeambiwa kwamba kuna surprise kibao, na moja kati ya surprise ambayo nataka kukupa ni kwamba kama ulitegemea kwamba Queen Darleen ataperform ile ngoma ya Wajua alomshirikisha mshikaji wetu King Kiba Alikiba, design hiyo sahau, kwa sababu hiyo ngoma haipo kwenye ile list ya ngoma ambazo Queen Darleen anatakiwa kuziperform.
Ningeweza kuperform waga show zangu zingine na perform, ningeweza kuperform lakini sitaweza kuperform sababu pale nimepangiwa nyimbo tatu tu ambazo nitaimba nyimbo mbili za zamani alafu na hii moja mpya. Ile haikutakiwa kuweka kwa sababu nyimbo ambayo iko slow ni nzuri sana lakini iko slow. Mimi naenda na kutokana kisasa ziko naenda kwa mziki unavyokwenda ndo na mimi naenda hivyo. Kwa hiyo napiga Wanatetemeka na kuja kupiga Kokolo alafu namalizia na hii mpya. Zote ni midundo inafuatana. No, sio kwamba kwa sababu niko WCB, yani hii biashara yangu haihusiki chochote na Wajua, kwa sababu Wajua pia ni biashara yangu. Lakini sasa kitu kilichokuwepo natakiwa niende nilivyopangiwa. Mimi nimepangiwa. Kwa hiyo hata kama ningeamua kwamba kuimba Wajua ningeimba, lakini kutokana na mtiririko wangu na show yangu nilivyoipanga kuwa nzuri zaidi, nisiwachoshe watu, nimeamua kuperform katika hizo nyimbo tatu, kuzichagua hizo ambazo nazozihitaji mimi.